A person who is not privy to the contract becomes a stranger to that contract. You therefore will have no business getting to the table discussing that matter because they were not part of the contract.
What's up everybody, naitwa Crushal na mimi ndio niko mazee. Wacha tuongelee story fulani mazee hapa hivi ina make headlines. Imekuwa ikimake headlines I think from ilianza early late last year na sasa naona ime move to this year and it's becoming worse by the day. What story am I talking about? Let's stick around and have a real discussion, guys, and get to know my perspective on this matter. Sammy Kioko versus the Machakos County Government, guys, versus Wavinya Ndeti, guys. So story iko hivi. Sammy Kioko na sister yake wanasema walipata tenda ya Machakos County ya kusupply uniforms za workers huko hivyo, na wakafanya part yao, wakatengeneza all the uniforms na wakadeliver to the county government. And now this is, I don't know, the third year hawajalipwa, guys. So Sammy Kioko amekuwa like, yo, enough is enough. Kama watu hawezi tulipa, wamekaa na do zetu na sisi ni mahustler, wacha pia tuwaoneshe that we have the power. So Sammy Kioko manze amekuwa of late amekuwa akiandamana huko hivyo around that county government office akitry ku get to payment yao, which is it's their right, eh? As in maandamano ni right ya kila mwananchi. Manao juzi wameenda maandamano hapo hivyo na Sammy Kioko ametandikwa vibaya sana. I think sources zinasema alivunjwa hata mguu na sasa yako hosi. But tulifika aje hapa? So mimi nataka kupeana perspective yangu. As human beings tulipewa na Mungu ile kitu fulani inaitangwa empathy. We tend to empathize with our fellow human beings wenye wanateseka, wenye wanakaa ni kama wananyanyaswa na the big man ama the big guns or whoever. Why do you think the county government of Machakos hawataki kulipa Sammy Kioko despite yeye na kampani yake kudeliver what they had agreed as per the tender? Hii story mi naiona in a different way. As much as tuko hapo tuna sympathize, pole, of which he's a young man, chasing the bag, trying to make it out of the matrix. And I'm really proud of him. But Wavinya Ndeti ametoa statement akasema ni aje? Amekubali, yes, uniforms zilikuwa supplied to the county. Na uniforms zilisupplyiwa na company A. Sawa? But wakiangalia company A, wakiangalia directors, hawaoni jina ya Kioko hapo. So wanasema Kioko is not the supplier of those uniforms and it's sio right yake kwenda kufightia hiyo kitu. Unaona hizo payments zitoke. Cause he is not a director kwa hii kampuni yenye ili supply uniforms kwa county. And I think they are right. The people who are supposed to go and demand their payment ni watu wenye wako kwa CR12 of that nini companies nini. But Sammy Kioko pesa yake ilitumika hapo, hatukatai. But Sammy Kioko anafaa kae chini ajiulize, mimi I was just an investor. These guys are making sense. Yes, they have delayed. I put my money into this project. But the company does not recognize me as a supplier cause company yenye ili supply jina yangu haiko hapo. Hii ni one thing Sammy Kioko anafaa. Unajua money comes with emotions. When you lose money, you become so emotional. And I get it. It's a lot of money. A young man ame struggle. But Sammy Kioko is not a director in this company. He's an investor. So what's the right channel? Tuseme for instance, tuseme mimi niko na beshte yangu fulani. Beshte yangu, huyo beshte yangu amepata tenda fulani ya kusupply watermelon 1 million to the county or to wherever. Lakini yeye ako tu na pesa ya 100,000 watermelons. So anakam kwangu juu mimi ni bazuu, ananiambia bro, nijazie hii kitu Nipige hii tenda, hiyo profit tugawane. Mimi sijui deal yao na county. Mimi I just put my trust in my friend cause namjua. And then few years down the line tenda imeungua, hawataki kulipwa. Mimi kama investor nafaa kwenda kudai nani do? Nafaa kwenda kudai my friend mwenye alipata tenda na government, ama nafaa kwenda kwa government directly wenye hawanijui mimi, hawaku make any contract na mimi? Mna understand where I'm coming from? Unajua tunasemanga ati oh, Kenya systems haziwork, the justice system is corrupted, is broken, it doesn't work. But tuko na double standards. The same same people, when we are given an opportunity to test that system, when we are given an opportunity to take our case to that system, to test tuone kama ina work, tunasema, ah, you know what, let's go the vigilante way. Na vizuri sana laws za Kenya zinasema in case you feel like mse fulani ame infringe on your rights as a citizen, either amekuibia, amekufanyia nini, amekufanyia nini, kuna the legal way ya kuhandle this thing, and that is through the courts. But nimeona hapo hivyo kwa ma comment section, naona watu wanauliza Sammy Kioko, "Bro, mbona ukuenda kotini? Mbona uendi kotini?" And that's why unapata the county government of Machakos, they are so confident because they know they are dealing with someone mwenye hawako in any agreement. So they are so wako very very confident, na hata unawaona kwa news wako like, "Yo, this guy, we don't know this guy, we have no agreement with him," and they are right. So the best way Sammy Kioko angehandle kitu ni kupush huyu usistake mwenye sasa ndio alikuwa na tender agreement na the county, amwambia ni aje, wenda kotini, at least hii kesi ingekuwa rahisi. But sasa vita na serikali inakuwa ngumu, guys, and the only way to do it is through the legal system. Jaribu koti, ungeenda kwa koti alafu koti sasa waanze kukuzungusha. Now this is the time now to employ maandamano. Maandamano should always be the last resort. Hatuwezi solve kila kitu kwa street. Sasa itakuanga like kitu yote kifanyika tuko maandamano, kitu yote kifanyika kuna maandamano, na maandamano inakuanga na cost yake. Watu watadai, watu wataumizwa, property itakuwa destroyed. And for what, guys? Maandamano is not the way. Ni mliona hata time ya Gen Z kuliendaje? Na kuna quote fulani inasemanga wale wase wanakuwaga involved kwa revolution, they are not even the beneficiaries. Unaona vizuri sana venye wase walipigana hapa hivi finance bill. Nani alienda up kugain? Rao na crew yake wakapata nini? Gen Z wameenda up, what was the reward? Death. Watu wengine walikuwa maimed, families wanalia mpaka saa hii, hadi kumetokea kamiti ya nini, ya compensation, of which hata bado haiwork. What about Rao's people? They're enjoying. Mbadi anaenjoy kwa hiyo docket yake ya finance, guys. They're getting money. Gen Z suffering. Na ukinarrow down, ukirudi tu chini, ukirudi back, utapata ni sisi tu. We are the cause of those deaths. We are the cause of every bad thing that is happening in this country because ya kuchagua bad leaders. Unachagua bad leaders, then now when things don't go the way you want, now unataka sasa tufanye maandamano tuwatoe. Nimeona wase wameenda wamepull up some screenshot ya Sammy Kioko's post during the maandamano. Anaambia wase hapo clearly, "Guys, let's tone down, we are tired with this maandamano, is disrupting businesses." Iko hapo, ndawawekea screenshot. But what about now? Sahii sasa amefikiwa yeye sasa personally, sasa anataka watu waende maandamano. Enda koti kwanza, enda koti. Koti ikikataa, in fact, si tulichanga ule madam wenye wakaenda OC India. Hadi mi personally nilichanga. Ukitukuja tuambie ni aje maguys, do yangu imekwama na kama. Nichangeni nipate legal fees, ni get do yangu. We can do that. But sasa unaweka maandamano huko hivyo na utaenda kwanza kotini. Eh? Na najua msee atasema, "Oh, you're just talking because you don't have money." Yes, I don't have money, but at least I know the rule. At least I know the rule, the law, so that when the day comes when I get money, I will know how to handle things. I will know how to deal with nini, when I'm shortchanged, I will know how to handle things the better way. Juzi mlisikianga Nonini hapa. Nonini, Safaricom walikuwa wanatumia ngoma yake kama ringback tone for many years na hawamlipi. Nonini akasema ni aje, mimi hatutaongea mingi, mimi mtaonana na lawyer wangu. Na Nonini akaenda akasue Safi. Na eventually after several years Nonini alikuja akawin hiyo kesi na akarewardiwa do yake without maandamano, without anything, silently in the corridors of the courts, just doing legal stuff the normal way, the legal way. Unaona? These things can happen. We can make our courts work. But kama sisi ndo tunataka kufanya shortcuts, then we come and blame our legal system that it doesn't work. Then where are we headed as a nation? We can't solve everything by maandamano. Maandamano inaleta anarchy, ina create opportunity, ina create employment for goons. Goons wanaenda wana destroy property, wanaiba properties za watu for no reason. Naitwa Crucial na mimi ndo niko manze. Tell me what you think. Tell me kama naonea umse ama niko sawa. Jah bless.